Unavyokuwa unatenda mema, kadiri unavyokuwa unafanya khairat, basi zile khairati zinakuwa ni khairun laka. Na kinyume chake, Muislamu anapokuwa anafanya mambo machafu na kufanya mambo mabaya, yale mabaya badala ya kumletea kheri yatamletea shari baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an katika Suratul Kahf, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Tofauti ya wanadamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye ateremshiwa wahi na binadamu wengine hawana wahi. Kama ni upande wa chakula, Mtume alikuwa anakula na binadamu wengine wanakula. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala na binadamu wengine nao walikuwa wanalala. Kwa hivyo alikuwa ana ubinadamu kwa upande fulani na alikuwa anatoka kwenye udaraja wa ubinadamu katika upande fulani. Tofauti ni kwamba yeye alikuwa akiletwa wahi. Allah anamwambia, sema ewe Muhammad, ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu, yuha ilayya, isipokuwa mimi nateremshiwa wahi. Siyaki ya aya ikaendelea katika sehemu ya aya, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote anayekuwa na rajaa, anayetarajia kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, akiwa atakuwa ataka kukubaliwa na Mola wake, aekwe mahali pazuri, ataka kukutana na Mola wake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala radhin lahu, Allah anamridhia, na yeye ni mardhiyan, ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema falyamal amalan saliha, basi mtu huyo atende matendo mema. Kama mtu ataka kukutana na Mola wake, atarajia kukutana na Mola wake katika hali nzuri, falyamal amalan saliha, atende matendo mema, wala yushriku biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote au na yoyote. Ndugu katika iman, baada ya kuanza katika mukaddima wetu huu ambao umetupatia unwani kamili ya kuelewa ni nini ambacho twataka kukijadili na kukizungumza katika hutuba yetu ya leo, insha Allah taala, twende tuyafahamu yale mambo ambayo ni ya msingi katika.